Unajua mabaya ingine watu wanatendeana haiko kukosa wokovu, lakini ni kukosa tu zamiri na shukurani katika maisha ya kiroho wala maisha ya kimwili. Mtu akikutendea mema, jikaze maisha yako yote, usimrudishie yake mabaya. Hailumaki kutendewa mabaya, inalumaka mwenyewe ulitendea mema kurudishie mabaya. Ça fait trop mal.
Kuna ex utamwambie kuja nikupe sadaka za shukurani, kwa sababu uliponikataa ndio baraka zikafunguka.
Hey, hey. Hey.
Labda hujanisikia vizuri.
Aha.
Nasema hivi, kuna ex utamuita tarehe ya leo, utamwambia ungenioa ningelikufa kabwera.
Hey. Hey.
Uliponikataa Mungu akaniconnect na mtu wa maana sana.
Yes.
Kuna watu wengine utawaalika nyumbani kwako, mfanye nao fete pamoja.
Aha. Aha.
Laana ya jamaa yangu, mikoshi ya jamaa yangu, kuanzia leo haina kazi ndani ya maisha yangu, kiroho na kimwili. Weka mikono. Mnajua condition kupata pesa ni ukatala kitanda, ukatala uvivu na ukuwa na courage. Mmoja aseme amen. Kutumika. Vous savez, ça c'est une province bénie. Maniema c'est une province paradis. Lakini watu ba mingi sana ni wavivu.
Na.
Kusema tu. Ba mingi hawana kazi. Ile pepo ya uvivu tutaikemea. Kwa hiyo watu wanasemaka mingi hawatumikaki. Hii province ni ya intellectuel. Hii province ni ya mashujaa. Lakini watu wengi wivu, roho mbaya. Mudongo utajiri iko, lakini vichwa ya wengi iko na magumu. A partir ya hii programu Mungu atafungua maisha. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Nous allons construire un temple pour notre Dieu. Hii kanisa ya Viens et Vois haiko ya Bakristo fulani, haiko ya wanadamu fulani. Ça c'est une église de la province. Kila mtu mwenye anajisikia atakuwa anakutia Mungu ku Viens et Vois. Ambia mwenzako baraka yetu inafika. Mwambie tu bien baraka yetu inafika. Ulishalewa, ulishapatia mambaraga pesa, ushapoteza pesa, haikupatiaga kitu. Leo hii tutajengea Mungu.